Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Reli ya kwanza inayotumia umeme Afrika. Tutakuwa Ethiopia katika uzinduzi wa huduma hii ya aina yake. Umoja wa Mataifa wasema hatua za haraka zichukuliwe kukabiliana na tatizo la uhaba wa walimu barani Afrika.
Tunasema kiwango wa masomo pia inateremka chini kwa sababu wanafunzi wamekuwa wengi, walimu pia wanakuwa wachache.
Zaidi ya watoto 100 wauawa katika wiki moja katika mapigano yanayoendelea nchini Syria, huku Umoja wa Mataifa ukitaka Syria na Urusi kukomesha vita mara moja. Katika habari za michezo usiku huu, Song aenda Ufaransa. Mkongwe huyu wa soka Afrika apelekwa Ulaya kwa ajili ya matibabu zaidi baada ya kupoteza fahamu kwa siku mbili nchini Cameroon. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kwa mara ya kwanza Afrika imepata reli inayotumia umeme. Reli hiyo imezinduliwa nchini Ethiopia na itaunganisha mji mkuu wa Addis Ababa na mji wa pwani wa Djibouti. Treni zitakuwa zikisafiri kwa kasi ya kilomita 120 kwa saa, hivyo kupunguza muda wa usafiri mpaka chini ya nusu siku. Viongozi wa nchi hizo mbili wamehudhuria uzinduzi wa mradi huo uliogharimu dola bilioni 4 na kufadhiliwa na China kwa kiasi kikubwa. Emmanuel Igunza anaripoti kutoka Addis Ababa.
Ni uzinduzi ambao uliwaleta pamoja viongozi wa Ethiopia na Djibouti. Reli hii ni ya kwanza barani Afrika inayotumia umeme na itakayounganisha nchi mbili za Afrika. Ni usafiri wa kisasa ambao viongozi wana matumaini kwamba utabadilisha maisha.
Our presence here today is also a testament.
Sisi kuja hapa ni ushahidi kuwa ushirikiano sio jambo la kidhania tu.
Benki ya China ya Export Import imefadhili kiasi kubwa ya mradi huu kama ilivyofadhili miradi mingine ya miundombinu nchini Ethiopia. Na msaada kutoka Uchina utaendelea zaidi ya ufadhili. Watasimamia shughuli ya kuendesha na kutoa huduma za reli kwa miaka 5 ijayo. Na mradi huu umewapa wenyeji hamasa.
Ni hatua kubwa ya kihistoria.
Maisha yangu yote sijawahi kutumia reli. Hii ndo mara ya kwanza, nina shauku.
Kwa kawaida safari kati ya mji wa Addis Ababa na Djibouti ingekuchukua takriban siku 3 ukitumia barabara na hata zaidi ukitumia treni ya awali. Lakini ukitumia hii, safari hiyo itachukua muda wa saa 10 peke yake. Na wengi wanafurahi kwamba hii itasaidia katika kuboresha uchumi wa mataifa yote mawili na pia kusaidia katika usafiri wa watu kati ya mataifa haya mawili. Treni hii itasafirisha bidhaa kati ya nchi hizo mbili na kwa muda wa chini ya siku moja. Hivyo usafirishaji wa mizigo Ethiopia utaimarishwa, nchi ambayo haina mwambao. Takriban abiria 3,000 watakuwa wakisafiri kati ya miji mikuu ya nchi hizi mbili.
It is a game changer in all accounts.
Italeta mabadiliko makubwa kwa kila hali. Kimazingira hatutumii dizeli, pia ni reli ya kisasa. Basi kipi kingine tungependa zaidi ya hayo bara la Afrika? Nadhani tumeonyesha tunakwenda na wakati.
Kwa kipindi cha miezi michache ijayo, treni hii itakuwa inafanyiwa majaribio kabla ya kuanza kazi rasmi. Tayari mipango inaendelea kutengeneza reli nyingine zitakazounganisha Ethiopia na jirani zake, wakati ambapo nchi hii inaendelea na miradi yake ya maendeleo thabiti. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Na ukitaka maelezo zaidi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com, taarifa kuhusiana na treni ya kwanza kabisa inayotumia umeme barani Afrika. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri mkuu wa zamani wa Ureno Antonio Guterres ameibuka na kuwa na nafasi kubwa ya kuwa katibu mkuu mpya wa Umoja wa Mataifa. Katika kura za awali hakuna aliyempinga kati ya wajumbe watano wa kudumu wa umoja huo. Hii inamaanisha kura ya Alhamis itakuwa ni ya kumthibitisha tu. Uamuzi kamili utafanywa katika mkutano mkuu na muhula mpya wa katibu mkuu mpya utaanza mwakani. Magavana wa majimbo ya Florida na South Carolina nchini Marekani wameamrisha kuwepo na uondoaji wa maelfu ya watu wanaoishi katika eneo ambalo kimbunga Matthew kinatarajiwa kupita.
Kimbunga hicho kwa sasa kinapiga visiwa vya Bahamas baada ya kufanya uharibifu mkubwa katika rasi ya Haiti. Wanasayansi watatu kutoka Ulaya wameshinda tuzo ya Nobel ya mwaka huu ya kemia kwa kuendeleza mota ndogo za molekuli. Jean-Pierre Sauvage wa Ufaransa, Bernard Feringa wa Uholanzi na Fraser Stoddart wa Uingereza wamepewa tuzo hiyo kwa kile kilichotajwa kuwa mashine ndogo zaidi duniani. Wakati nchi zote duniani zinajitahidi kufikia malengo ya maendeleo endelevu ifikapo mwaka 2030, sekta ya elimu inatajwa kulegalega. Changamoto kubwa ni ukosefu wa walimu, ambako kuna wakati madarasa yanalazimika kufungwa kwa sababu hakuna walimu wa kutosha. Umoja wa Mataifa unazitaka serikali kuwekeza zaidi kwenye elimu na kuajiri walimu wengi zaidi. Iwe hatua ya dharura na lazima, hasa kwa bara la Asia na Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara ambapo hali ni mbaya zaidi. Mwandishi wetu Dayo Yusuf ametembelea shule ya Olympic ambayo ni moja kati ya shule zilizoathirika zaidi nchini Kenya.
Wanavumilia baridi kali ya asubuhi, mmoja mmoja wakiwasili shuleni. Hii ni idadi ndogo tu ya mamilioni ya wanafunzi nchini Kenya wanaofaidi kutokana na elimu ya bure ya shule za msingi na sekondari. Wamebeba matumaini makubwa ya siku za usoni. Lakini wanapowasili shuleni, mara nyingi wanafunzi hawa wanalazimika kung'ang'ania huduma ya walimu wachache waliopo. Kwa mujibu wa ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa, kuna upungufu wa zaidi ya walimu milioni 68 kote duniani, huku eneo la kusini mwa jangwa la Sahara likiathirika zaidi.
Ya, tuko na walimu wachache, tuko na upungufu wa walimu kama 60 kwa shule. Kwa sababu sasa hivi tuko na walimu kama 41 na tuko na watoto 4,120 na kitu. So tuko na upungufu kubwa sana ya walimu.
Ramani iliyochorwa na Umoja wa Mataifa inaelekeza kuwapatia watoto wote duniani elimu ya msingi na sekondari kufikia mwaka 2030. Hata hivyo, imeonya kwamba huenda hili lisifikiwe hadi hatua za dharura zichukuliwe, hasa kuwaajiri walimu wapya. Tangu kuanzishwa kwa elimu ya bure kwa shule za msingi na sekondari nchini Kenya, kumekuwa na ongezeko kubwa la idadi ya wanafunzi katika shule za umma kama hii na nyingine nyingi kote nchini. Hata hivyo, hakujakuwa na ongezeko ya walimu kukidhi mahitaji ya wanafunzi wote hawa, na hivyo kuwa changamoto kubwa. Hata hivyo, serikali ya Kenya imesimamisha uajiri wa walimu wapya licha ya malalamiko mengi kutoka kwa wasimamizi wa shule, na hivyo kuwalazimu kuchukua hatua za kujisaidia.
Ya, sasa tuko na madarasa kama 9 hayana wanafunzi kwa sababu ya kukosekana kwa walimu. So hatuwezi weka wanafunzi kwa hizo madarasa kwa sababu hakuna walimu watawahudumia. Lakini madarasa iko na madawati, iko na kila kitu, ni walimu ndio tunakosa.
Mbali na walimu wachache mno walionao, masaibu ya wanafunzi hawa yanazidi kila uchao. Uhaba mkubwa wa bidhaa za kutumia shuleni umewalazimu baadhi ya wazazi kuingia mifukoni mwao, almuradi wanao wasome, kumaanisha elimu ya bure sio bure tena.
Haijasaidia sana juu wazazi wengi wana opt kwenda kupeleka watoto academies juu hizi shule za public iko congestion na bado wanaitisha pesa mob.
Tunasema kiwango wa masomo pia inateremka chini kwa sababu wanafunzi wamekuwa wengi, walimu pia wanakuwa wachache.
Licha ya matatizo haya yote, na wengine hata hawafahamu kinachowakabili, wanafunzi hawa wanaendelea kuja shuleni kila siku wakiwa na matumaini makubwa ya kufikia ndoto zao za maisha. Dayo Yusuf, BBC, Nairobi.
Naam, tuzungumzie swala hili na Profesa Kitila Mkumbo ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunaungana naye akiwa nchini Uganda. Karibu sana Profesa. Kwa nini hakuna walimu?
Unasema?
Nasema kwa nini hakuna walimu Afrika?
Walimu wapo lakini hawatoshi. Kwa Tanzania kwa mfano, katika miaka 5 10 serikali imekuwa ikiajiri walimu wengi, lakini pia wanafunzi wamekuwa wakiongezeka sana. Na sasa tuna upungufu wa walimu karibu 20,000 hasa katika masomo ya sayansi, hesabu na Kiingereza. Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Lakini serikali imekuwa ikiajiri na wanafunzi wamekuwa wakiongezeka. Lakini kwa Tanzania na nchi nyingi za Kiafrika tatizo ni kubwa zaidi kwa mgawanyo wa walimu kuliko upungufu wenyewe. Walimu wengi wapo mijini, lakini walimu wachache sana wapo vijijini. Kwa hiyo tatizo kubwa kwa mgawanyo zaidi upungufu wenyewe walimu na upungufu mkubwa kwa baadhi ya masomo kama sayansi, Kiingereza na hesabu.
Lakini Profesa Mkumbo, kwa nini idadi ya wanafunzi imeongezeka? Ilitakiwa basi na wanafunzi hao hao wangetoa walimu wengi zaidi.
Ya, hiyo ndio inatarajiwa, lakini ukweli kwamba sio huo, na serikali inapaswa kuongeza kasi zaidi. Lakini kwa upande wa Tanzania nisisitiza kwamba tatizo letu kubwa kwa Tanzania na nchi nyingi za Afrika Mashariki ni mgawanyo wa walimu zaidi kuliko upungufu. Walimu wengi wanakuwa mijini kuliko vijijini. Lakini pia katika upungufu tuna tatizo kubwa zaidi kwa upande wa masomo ya sayansi, hesabu pamoja na Kiingereza. Hili ni tatizo la mipango muhimu za elimu katika nchi zetu zijipange kwa ajili walimu kulingana na mahitaji, lakini vile vile kuwekeza katika ubora, kwa sababu swala sio tu uwepo wa walimu, lakini muhimu zaidi ni ubora wa walimu katika kufundisha, na tafiti zinaonyesha kwamba tatizo la ubora wa walimu wetu ni kubwa zaidi kuliko hata upungufu wenyewe.
Na Profesa, umezungumzia swala la walimu kuwepo zaidi mijini, lakini pia fani ya ualimu inaonekana kutopewa kipaumbele, kudharaulika naweza kusema.
Hilo ni tatizo kubwa zaidi kwa sababu jamii kwa ujumla, serikali pamoja na waajiri wengine kwa kweli hawajaweka mazingira mazuri kwa upande wa walimu, kwa maana ya mishahara pamoja na mazingira ya kufundishia. Kwa hiyo kazi ya walimu imekuwa ni kazi ambayo na kusema kweli wanafunzi wachache sana ambao wanajipanga kujiunga na kazi ya walimu. Wengi wanajiunga baada ya kukosa shughuli zingine. Lakini kwa upande wa Tanzania katika miaka hivi karibuni, kwa sababu serikali inatoa mikopo kwa imeanza kuvutia wanafunzi ambao wamefaulu vizuri vyetu hasa vyuo vikuu kwa sababu ya kupata mikopo. Tatizo ambalo limebaki ni kuhakikisha kwamba walimu ambao wanajiunga na walimu wanabaki walimu angalau 10. Hilo bado hatujatatua kwa sababu walimu wengi sana wanaacha kazi ndani ya kipindi cha miaka 10, ambao ni tatizo kwa sababu sifa mojawapo muhimu ya walimu ni uzoefu.
Nashukuru sana Profesa Kitila Mkumbo akizungumza nasi kutoka nchini Uganda, profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tunaomba radhi kutokana na kuwepo na hitilafu kidogo kutokana na sauti kutokuwa murua. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi, bbcswahili.com, tovuti yetu, unapata matangazo hayo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Reli ya kwanza inayotumia nguvu za umeme imezinduliwa nchini Ethiopia. Hii ni reli ya kwanza ya aina hii barani Afrika na itaunganisha mji wa Addis Ababa na mji wa bandari wa Djibouti. Mradi huu umegharimu dola bilioni 4 na kufanikishwa na China. Umoja wa Mataifa unazitaka serikali kuwekeza zaidi kwenye elimu na kuajiri walimu wengi zaidi. Hili lichukuliwe kama dharura na lazima, hasa katika bara la Asia na kusini mwa jangwa la Sahara ambapo hali ni mbaya zaidi kiasi kwamba madarasa yanalazimika kufungwa kutokana na kutokuwepo na walimu wa kutosha. Umoja wa Mataifa umeyataka mataifa ya Syria na Urusi kukomesha mara moja mashambulio ya mabomu dhidi ya mji wa Aleppo nchini Syria. Takwimu rasmi zinaonyesha watoto wasiopungua 100 kufikia sasa wameuawa katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi katika kipindi cha wiki moja. Baadhi ya picha kutoka Aleppo katika maelezo haya ya Abdalla Zungu ni za kufadhaisha.
Huruma kutoka kwa baba ambaye analazimika kumwangalia mwanawe akiendelea kuwa hafifu. Yehya Eskeif mwenye umri wa miaka 11 alijeruhiwa kufuatia shambulio la angani, tumbo lake likararuliwa.
وقت انضرب الصاروخ ما سمعت صوت ولا صوت طيارة، بس إشي إجران مربطة وحدا رفعني فوق ونزلني عملت مهله وقت صار غبرة.
Kombora lilipofyatuliwa sikusikia mlio, sikusikia hata ndege. Nilihisi kitu kimeniinua juu na kuniangusha.
Hapa watu wanatamani maisha ya kawaida. Ahmed Fahan aliyekulia anahatarisha maisha yake kuelekea shule akiwa na marafiki. Watoto hufunzwa katika vyumba vilivyo chini ya ardhi kwa matumaini kwamba watakuwa salama huku mabomu yakiangushwa. Lakini kwa hakika hakuna mahali palipo salama Aleppo. Ahmed anafahamu hili, tayari amempoteza rafikiye.
كنا نروح على المدرسة نفيق الصبح، يعدي علي يصرخ لي، نروح نشتري لبعضنا كاسات سحلب ونروح على المدرسة.
Tulikuwa tukienda shule pamoja tukinunuliana vinywaji moto. Tukiwa shule nilikuwa nikimwazima kalamu naye akiniazima daftari.
إذا ما عنده هو قلم أنا أعيره، إذا ما عندي أنا دفتر هو يعيرني.
Hizo zilikuwa ni siku za kuvutia sana.
كانت أيام حلوة كتير.
Mabomu ya kutawanyika ya mapipa ya phosphorus yote yameangushwa hapa na wanajeshi wa Syria na washirika wao Urusi. Watoto 106 wamefariki katika kipindi cha juma moja. Kremlin inaelezea kwa makusudi kwamba waasi wanajificha katika maeneo yaliyojaa raia na inakanusha Urusi inatenda uhalifu wa kivita.
We are taking, as I said, most strict precautions to make sure that we don't civilians
Kama nilivyosema, tunachukua tahadhari kubwa kuepuka kuyashambulia maeneo ya raia. Ikiwa hilo linatokea, tunaomba radhi sana, lakini lazima tuchunguze kila dai linalofanywa.
If this happens, well, we are very sorry, to investigate each and every accusation.
I've never seen anything so blatant as these kinds of attacks upon children.
Sijawahi kuona jambo kama hili, mashambulio ya wazi dhidi ya watoto. Kila mtu anafahamu kadri mashambulio haya yataendelea na silaha hizi kubwa kutumiwa, watoto watauawa.
Everybody knows that as long as this kind of attacks with these massive explosive weapons takes place, children will be killed.
Kuna mikataba ya kutosha, sheria na ahadi za kuwalinda hawa watoto. Tatizo ni kwamba kwa wale wenye uwezo hakuna anayetaka kuyazingatia au kuyatekeleza. Huu ndio msiba wa Aleppo. Abdallah Zungu, BBC.
India sasa imeipita China kama taifa ambalo linapiga hatua za maendeleo ya kiuchumi kwa kasi zaidi duniani. Biashara imeisaidia India sasa katika kuimarika kiuchumi, hasa kutokana na nchi hiyo kuwa ni kivutio kwa makampuni mengi ya kimataifa ya kutengeneza magari. Mariam Dodo Abdalla ana maelezo zaidi katika ripoti hii inayoangazia eneo moja karibu na mji wa kusini wa Chennai nchini India.
Sujita Rajendra Babu anaishi na mamake katika mji mdogo karibu na Chennai. Alilelewa kijijini na babake alikuwa ni mkulima. Alipofariki akawa na jukumu la kuitafutia familia riziki. Jioni akisaidia jikoni, lakini siku nzima ni fundi wa magari kiwandani. Hapa analiongoza kundi dogo na kamwe hataki kufikiria maisha yangelikuwa vipi bila kazi hii.
Ingenilazimu kufanya kazi shambani na kupata senti kidogo tu za kukimu mahitaji ya siku hadi siku. Mwanzoni tulianza kazi hii kwa kuwa tulikuwa ni maskini. Sasa watu wanasema ninafanya kazi katika kampuni kubwa na kutengeneza hela nyingi. Wengi wanataka niwatafutie watoto wao kazi pia.
Maelfu ya watu wameajiriwa katika kiwanda hiki. Kila mshahara unaotolewa huisaidia familia maishani. Mamia ya magari hutengenezwa hapa kila siku, huuzwa kote nchini India na karibu nusu husafirishwa ng'ambo. Kama kampuni hii ya magari, makampuni kadhaa ya kimataifa ya magari yamefungua viwanda Chennai. Kuna changamoto, miundombinu isiyotosha na India inafahamika kwa urasimu wa kupita kiasi, lakini kuna manufaa makubwa pia.
Gharama za India ni za kuvutia. Ajira ni bei rahisi ikilinganishwa na mataifa mengine, na pia tunaweza kupata vipuri kwa bei rahisi. Tunaweza kutengeneza magari hapa kwa kuzingatia bei ya jumla ya utengenezaji gari kuwa ni ya kuvutia zaidi ikilinganishwa na mataifa ya Ulaya Magharibi, Marekani ya Kaskazini au Japan.
Ikiwa viwanda zaidi vitafunguliwa nchini India na kuuza magari zaidi duniani, ndivyo kasi ya kukua kwa uchumi itakavyozidi. Kwa wengi wa wafanyikazi hawa, hii ni nafasi inayowezesha kustawi pia, pengine kuondoka katika hali ya kuwa watengenezaji magari hadi siku moja kuwa hasa ndio wanunuzi wa magari. Mariam Dodo Abdallah, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Na mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Cameroon Rigobert Song amepelekwa Ufaransa kwa ajili ya matibabu zaidi baada ya kupoteza fahamu kwa siku mbili. Song alipelekwa hospitali kuu ya mjini Yaounde siku ya Jumapili baada ya kupoteza fahamu jana. Aliweza kutoka hospitali na kupungia mashabiki nje ya idara ya dharura ya hospitali waliokusanyika kumtakia afya njema. Alielekea uwanja wa ndege na kusafiri kwenda Ufaransa. Kutoka kwa huyo mkongwe twende kwa kinda sasa. Nitakuonyesha picha za mchezaji chipukizi kutoka Ivory Coast anayechezea klabu ya Celtic. Klabu hiyo imesema haitomharakisha kinda huyu mwenye umri wa miaka 13. Karamoko Dembele, mtizame, alicheza mechi yake ya kwanza kabisa ya vijana chini ya miaka 20 akiingia kama mchezaji wa akiba, ambapo Celtic walishinda 3-0 dhidi ya Hearts. Tayari kinda huyu alikuwa amepata ufuatiliaji mkubwa kwenye mtandao wa kijamii baada ya picha hizi kuonekana akilisakata kabumbu katika mashindano ya vijana mapema mwaka huu. Na huu ni mchezo dhidi ya kinda wa Barcelona chini ya miaka 13, na amini usiamini, tayari amefanya mazoezi na kikosi cha kwanza cha Celtic msimu huu.
Bodi ya mchezo wa ngumi nchini Uingereza imesema itafanya uamuzi wa kumnyang'anya au kutomnyang'anya leseni ya kupigana bingwa huyu wa zamani wa dunia Tyson Fury kutokana na madai ya kutumia dawa za kulevya. Siku ya Jumatatu, Tyson ambaye alitangaza kustaafu mchezo wa ngumi na kubadili mawazo saa chache tu baadaye, alisema amewahi kutumia cocaine na kuwa anasumbuliwa na msongo wa mawazo. Katibu mkuu wa bodi ya ngumi ya Uingereza amesema matumizi ya cocaine ni kinyume cha sheria. Bodi hiyo itakutana Oktoba 12 na swala la Fury lina uwezekano mkubwa kujadiliwa. Bodi hiyo, utakumbuka, ilimnyang'anya bondia Ricky Hatton leseni yake baada ya tuhuma za kutumia dawa za kulevya. Na tumalizie habari za michezo kwa habari za msiba katika soka la Afrika. Kocha wa zamani wa Ghana Fred Osam Dudu amefariki dunia jana akiwa na umri wa miaka 78 baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kocha huyu aliongoza Black Stars kushinda kombe la mataifa ya Afrika mwaka 1978. Mwisho wa habari za michezo. Namna sasa tuangalie habari nyingine ambapo baadhi ya watu hufanya yoga ili kuwasaidia kujituliza kutokana na harakati za maisha za kila siku. Lakini Lainey Morse, mkazi wa Oregon, ametafuta njia isiyo ya kawaida ya kujituliza. Yeye ni mwalimu wa yoga pamoja na mwalimu wa yoga Heather Belanger Davis wamewaalika mbuzi kujiunga nao. Hebu tuangalie.
My name is Lainey Morse, and I'm the founder of Goat Yoga.
Jina langu ni Lainey Morse na mimi ni mwanzilishi wa yoga ya mbuzi.
I had a really bad year.
Mwaka uliopita ulikuwa mbaya sana kwangu.
I ended up getting a divorce, and then I was diagnosed with an autoimmune disease called Sjogren's.
Niliachana mume wangu na halafu nikapatwa na ugonjwa unaoathiri kinga unaoitwa Sjogren. Lakini itakuwaje uwe na dhiki na huzuni wakati kuna mbuzi mdogo akirukaruka karibu yako?
How can you be sad and depressed when you have a baby goat that's jumping around you? I just realized the healing quality of them.
Nimekuja kugundua kwamba mbuzi wanaweza kuponesha.
It's hard. I mean, if I was in pain, I would forget that I was in pain because they're funny.
Ninapohisi maumivu huwa nasahau kabisa kama nina maumivu kwa sababu mbuzi wanachekesha.
They use horses and dogs as therapy animals, so why not goats?
Watu hutumia farasi na mbwa kama tiba ya wanyama wanaosaidia kuliwaza watu.
Then I started inviting my friends over, and they would be so stressed out, and once they left, they'd be just like, I forgot that I was stressed, and I'm a million miles away from where I was earlier.
Kwa nini basi siwe mbuzi? Halafu nikaanza kualika marafiki zangu, na wao wakija huwa na dhiki zao, lakini wanapoondoka hapa huwa wana utulivu na wanasema hata usahau dhiki zao kabisa.
The goats were wandering around, and Heather, the yoga instructor, suggested to me, oh, I should have a yoga class out here.
Mbuzi walikuwa wakitembea tembea tu. Heather, mwalimu wa yoga, alipendekeza tufanye darasa ya yoga hapa, na ndipo akaanza hapo tena.
That's how it all started.
You can't take yourself too seriously when there is a goat eating your yoga mat.
Unachukulia kama mzaha tu, yaani uko hapo na mbuzi anataka kutafuna kirago chako cha yoga.
And also, some people are really experiencing it as like a
Hata hivyo, baadhi ya watu wanahisi kuponeshwa kabisa.
healing.
When people go put their yoga mats out in that field, they kind of wander out there and plop down next to them and want to be pet.
Watu wanapoweka virago vya yoga shambani, mbuzi hutembea tembea na kuwasogelea watu hao. Wao wanataka kupendwa tu, ni wanyama wacheshi.
They're very social, and so that makes it fun for everybody.
Hivyo basi kila mtu anayekuja hapo furahi.
I was hoping to get some goats jumping on me or the serious yoga outside on the farm.
Nilifikiria mbuzi watakuwa wakinirukia rukia wakati nikifanya yoga, lakini hata.
It was really fun.
Ilikuwa sawa kabisa. Kwa kweli hakujawa na bugudha yoyote.
It's making me happy, and it's making a lot of other people happy.
Hivyo ikiwa watu wanafikiria kwamba huu ni ujinga tu, pengine kweli, lakini huwasaidia watu.
So if people think I'm crazy.
Naam, nilikwambia uniandikie ujumbe wako kuhusiana na taarifa yetu ya walimu, uhaba wa walimu, na Omari Ngurango nilikwambia uniandikie unamkumbuka mwalimu gani? Yeye anasema anamkumbuka mwalimu Hamisi Bonere wa shule ya msingi Mizimbini. Anasema alikuwa rafiki wa wanafunzi wote. Asante sana Omari. Madi White Classic anasema anamkumbuka sana mwalimu Patrick, alikuwa anajua kazi, alikuwa hapendi hisabati mpaka akaishia kuipenda. Na Henry Kideula anasema anamkumbuka Salim mwalimu wake wa biolojia katika shughuli ambaye amemfundisha vizuri kabisa. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Kwa niaba ya wote, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.